Lakini kwa sasa hivi mtazamaji, tukirejea hapa kwenye studio, tulikuwa tunazungumza tu kuhusiana na huo mjadala kuhusiana na ule uamuzi uliotolewa na mahakama kuhusiana na mchakato wa BBI, na bila shaka pengine nikianza nawe Bwana Douglas, kama kiongozi wa vijana, umesikia jinsi ambavyo baadhi ya makundi ya vijana wanasema kuhusiana na huu mchakato wa BBI. Je, unaona ya kwamba wanawasilisha ama wanawakilisha sauti ya vijana humu nchini ama tu kauli yako ni ipi kuhusiana na ile taarifa ambayo wametoa pale?
Ukiona vijana wanaamka wakiongea kuhusu vitu ambayo inafanyika, especially mambo na BBI, inaonyesha kwamba msusumuko ambayo inaendelea katika nchi kuhusu vijana. Kwa muda mwingi vijana hawajapewa nafasi kwa kuzungumza katika mambo ambayo inawa affect binafsi. So mimi kivyangu na support vile ambavyo vijana wanasema, kwa sababu koti wakati inafanya uamuzi kwa hata si BBI pekee, kwa any other thing lazima iangalia kwamba kuna what you call public interest, kwa sababu hata ile BBI kuna watu milioni 5 ambao waliweka signature kwa ile BBI, na ile interest, wakati koti ilikuwa inafanya uamuzi, waliweka wapi ile interest za watu milioni 5 ambao walikuwa wana support ile, waliweka signatures ili kusupport ile mjadala? So ile pia koti pia inafaa pia wakati inakuwa inafanya uamuzi, kwa sababu part of the uamuzi ulisema, uliona kwamba ukisema kwamba the president hayuko is not supposed kuanzisha mjadala kama ile constitution amendment. Na pia inafaa tujue kwamba hata president ni mwananchi, is a citizen, unaona? Sasa ile kuna ile what you call judicial activism, unaona? Na pia kuna ile kitu inaitwa nini, politics kwa judiciary. So inafaa ku come up with a law ambayo pia ina curtail hii mambo na judicial activism, kwa sababu inafaa ikuwa anything ambayo uamuzi ambayo inafanyiwa inafaa ifuate the rule of law na pia kuangazia sana the interest of the public, kwa sababu hata ukiangalia billions of money zimewekwa katika hii BBI. Wakati koti ina rule isema kwamba it is unconstitutional, null and void, hizo billions ambazo zimewekwa kwa ile mjadala zitaenda wapi? Because that is ile ni tax ya wananchi. Unaona? Inamaanisha kwamba tena tuanze fresh.
Na pengine mwingine atajiuliza, pengine nikukatiza kidogo, pengine kuna yule atajiuliza, ndio kuna zile fedha ambazo zimetumika, lakini kuna ile sheria ambayo kulingana na mahakama wanasema ya kwamba haikufuatwa. Hivyo basi kuna upande wa sheria na kuna upande wa fedha. Pengine kauli yako kuhusiana na hili, upande upi bora zaidi wa kuegemea?
Ukiangalia sheria, kila kitu tangu mwanzo kumekuwa na hinges katika koti ikirule kulingana na sheria. Part of the sheria ambayo koti ilikuwa inatumia kunullify BBI ilisema kwamba kama hata IEBC haiko constitutionally, the commission hawako kulingana na ile constitution ambayo vile inatakikana. Walisema ni watatu na inafaa kuwe watano. Kumbuka kwamba hapa awali tulikuwa na uamuzi ambayo ilisema kwamba kulikuwa na kesi ambayo ilikuwa inapinga IEBC kufanya ile uchaguzi mdogo ambayo imeendelea katika nchi, na koti iliamuru kwamba IEBC inaweza kufanya ile the by elections. Pia the same same court inakuja inasema kwamba the IEBC haikuwa constitutionally put, you see. So tunaona kwamba hii ilikuwa tu what you call activism, kwa sababu BBI imefuata law, kwa sababu tumekuwa from inception, tulikuwa na public participation, tumekuwa na in fact wananchi wengi wali support, kulikuwa na through signatures, tumekuwa na public participation through counties zimekuwa, tulikuwa na Senate ilikapitisha, kulikuwa na National Assembly ikapitisha, unaona? So alafu pia ukiona hiyo uamuzi waliangazia kwamba president, kumbuka kulikuwa na handshake, na handshake ilikuwa na the former Prime Minister Raila Odinga na president. Mbona koti haijasema about prime minister? Kwa sababu yeye ni mwananchi wa kawaida. He is also a proponent of that bill. Unaona? So koti kwa wingi haikuangazia maslahi ya wananchi, iliangazia sana in the kuinterpret hiyo law, iliangazia sana in terms of ile pia supremacy was, kwa sababu kumbuka Katika tumekuwa na supreme wars between the executive na judiciary, unaona? So pia hizo vitu zilikuwa at play, ndio maana hizo vitu unaona uamuzi ambayo inakaa hivyo ilikuwa inasifu, wanataka kufunza ile the lesson to kwa the executive, na hizo vitu ambayo inafaa kama Wakenya vijana tukatae kabisa.
Na upande wa mahakama, maanake ni kesi ambayo tunasubiri tu kuona ule uamuzi ambao utatolewa hasa baada ile rufaa kukatwa. Bila shaka pengine nikipata tu kauli yako Bwana Migosi kuhusiana na ile taarifa ambayo vijana wametoa, na ukiangalia pia ile sauti ambayo wanazungumza nayo, wanasema ya kwamba waliwasilisha maoni yao pale, lakini wanasema ya kwamba hayakuzingatiwa na wanaonyesha ya kwamba hawakuridhika. Na si vijana tu ambao wamekuwa wakitoa kauli yao, tumekuwa tukishuhudia wanasiasa tangu uamuzi huo ulipotolewa, kila mmoja tu ana yale maoni yake kuhusiana na uamuzi huo. Lakini ningependa tuzungumze kuhusiana na sauti ya vijana ambao wamezungumza muda mfupi uliopita.
Asante sana. Vijana wameweza kuzungumza sauti yao na ni haki yao pia kuweza kuzungumza maoni yao ili waweze kusikika, lakini kuna mambo yale hayawezi kufanyika katika nchi ama katika nchi inayokuwa na the rule of law, kwa sababu kuwa na activism kama ile inafanywa ama kuandamana, kusema ni vizuri kuandamana, wanaweza kuandamana, lakini haiwezekani. Nadhani kuna njia mwafaka inaweza kutumika ili vijana waweze kupata haki yao. Ndio vijana walikuwa wametoa ajenda zao, zingine zikaingizwa katika BBI, zingine ziliingizwa katika constitution iliyopita, lakini kuna yale wanaosema ya kwamba vijana yaani majudges wawe wanachaguliwa na wananchi. Hiyo haiwezekani kwa sababu mwananchi sio mwananchi wote anayeelewa sheria na yale yanatakikana katika pale. Pengine yale ningesupport vijana ni ya kwamba miaka zile za jaji ama jaji mkuu na wale walio katika JSC kuchaguliwa wawe ni wa miaka fulani, ili ya kwamba ihusishe vijana, kwa sababu miaka zile zinatakikana. Unapoangalia hakuna kijana anaweza ingia katika mahali pale, kwa sababu tayari miaka zimeinuliwa juu, ni kana kwamba hiyo constitution itengenezwa ya kwamba iwe na favoritism kwa wale wazee ama wale wameenda miaka miaka kidogo. Kama wangeipunguza kidogo, pengine tungekuwa na nafasi ya kuwa na kijana. Lakini hata hivyo yale mambo yamepita ama mambo tumepitia ni ya kwamba tunapoiangalia mengine ilifanywa kwa haraka na tunaendelea kufanya mambo kwa haraka bila kuyachunguza. Kwa maoni yangu mimi siwezi kusema ya kwamba wale majudges walifanya vizuri kama mwenzangu amesema. Siwezi kusema ya kwamba walifanya vibaya ama vizuri sana, sababu kila kipengee walipokitaja pia ama kila jambo walilolisema walikuwa na support, isipokuwa hata wao hawakuwa na support ya kutosha. Unakuta ya kwamba pengine section fulani kama 85 inakuwa na vipengee fulani, wanataja kimoja, wanawacha vingine. Unaona ya kwamba pia walikuwa ni partial, yani hawachaangalia pande zote ili waweze kuwa na jambo mwafaka kuletea watu. Walikuwa ni kama wako partial kidogo, kwa sababu hawakuangalia vipenge vyote katika kila section yenye walisema. Lakini unapoangalia vile walivyofanya uamuzi wao, walikuwa na tacha, wana support zile vitu ama mambo walikuwa wanasema na vipengee kutoka kwa katiba yetu, lakini hawakuzifuata zote. Maybe walifanya pengine kwa haraka ama pengine walikuwa na msisimuko, na pia tumekuwa na cheche hapo awali kwa kuwa ya kwamba kuna majaji walikuwa wanachaguliwa hawako appointed, ikuwa ya kwamba ni kana kwamba kuna kitu kidogo hapo kinaonekana executive pamoja na majudges na Judicial Service Commission, kwa hapo kuna shida kidogo, pengine waliona ni kana ya kwamba huu ni mtindo sasa wa kulipisha kizazi. Lakini tunapoangalia sasa vile mambo inatakiwa iwe ni ya kwamba hata kama judicial iko independent na executive na parliament, inataka watu wafike mahali pamoja, wanaweza kukubaliana waseme hii ndiyo njia tunayofuata. Maana kuna mambo mengine yatatuathiri kweli kweli, kuna mambo mengine tunaona ni mazuri yako katika ile constitution, mengine ni mabaya. Lakini tukiangalia vile vijana wanasema wao wana demand sababu wako 35%, kuna njia wanaweza kufuata, na wakifuata njia mwafaka pengine ajenda yao inaweza kufika. Lakini kumbuka pia Nancy, uko mmoja wa vijana, ya kwamba hauwezi ukasema wazee ondoka, vijana ongoza peke yenu. Lazima tuwe na balance between the old and the youths, ili ya kwamba tuwe mwafaka, maana kuna ile experience au wazee wako nayo, na hiyo experience lazima iwe passed on kwa hii generation ya vijana. Kuna yale mambo vijana wanafanya haraka haraka, Inataka pia itibitue ili ya kwamba tuwe katika njia ya kufanya mambo katika njia inaweza kueleweka. Lakini tukisema vijana sema na tufanye, tunaweza fanya makosa.
Naam.
Lazima tufike njia mahali tufike mwafaka, mahali tunaweza kuzungumza. Ukiangalia sasa kama judiciary hawazungumzi, kama parliament hawazungumzi, executive hawazungumzi, najiuliza tunaenda wapi? Hawa ingawache wako independent, ingekuwa ni vizuri kama wangekuja pamoja, hata kama ni kamiti zao ndogo ndogo, at least wafanye njia ili ya kwamba mwananchi asiumie.
Naam. Bila shaka ni swala ambalo tutakuwa tunazidi tu kulifuatilia wiki nzima tuone ni yapi ambayo yatajitokeza kutoka kule mahakamani, lakini pengine tukizungumza tu kauli ya mwisho kuhusiana na hili swala la BBI, na ningependa tuzungumze kuhusiana na jambo ambalo limeshuhudiwa miongoni mwa Wakenya ambalo pengine tutasema ni ukomavu wa Wakenya. Manake uchaguzi mkuu unaelekea, pengine imebakia takriban mwaka mmoja kabla ule uchaguzi mkuu, na BBI yenyewe ilikuwa inazidi ama ilikuwa inataka sana sana kuangazia hili swala la mizozo ya baada ya uchaguzi, na sasa hivi uamuzi mkuu umetolewa kuhusiana na BBI, uamuzi ambao pengine upande mmoja ulikuwa unaunga mkono, upande mwingine haukuwa unaunga mkono. Na kile ambacho tunashuhudia ni kwamba Wakenya wametulia, Wakenya bado wanaishi pamoja kwa amani. Ni kipi tutasemaje kuhusiana na kampeni za BBI zenyewe zilikuwa zikiendelea? Tuliona ya kwamba Wakenya bado walikuwa wametulia. Pengine Douglas Shamalla, ni kipi ambacho tunaweza kusema kuhusiana na ukomavu wa Wakenya kufikia sasa kuhusiana na yale ambayo tumeshuhudia wakati wa kampeni za BBI na hata baada ya uamuzi wa mahakama hivi majuzi?
Okay, ukiangalia Wakenya kwa muda huu pia wanaendelea kukoma, hata kama BBI inakuja, lakini Wakenya wametii ile baadhi ya viongozi ambao wanaongea kuhusu nini umuhimu wa umoja, na Wakenya wameona kwamba hakuna haja uamka asubuhi kwenda kupigania kiongozi fulani ama kupigania kurusha mawe kwa sababu ya hii jambo ambayo at the end of the day haikusaidii. Wewe unaamka asubuhi unaenda kufanya hivyo, hufanyi kazi, ama kile kitu ambao unapigania ni ile tu ya ile ya kubenefit hao viongozi. Wakenya wamefika mahali wamesema kwamba ni muhimu kuangazia ile mambo yao, kushua kwamba tunaweza kukua kutake part in kwa ile maneno ambayo inaendelea kwa nchi, hata kama ni uchaguzi, kwa amani, kwa sababu kwa saa hii watu wanaishi kwa amani, kwa sababu hakuna haja ifika wakati wa uchaguzi kwa sababu ya kura tuanze kupigana. So Kenya pia kuna ile ukomavu ambayo inaendelea katika Kenya, na haswa vijana, kwa sababu vijana ndio umekuwa mstari ya mbele kuleta hii. Tukiongea about violence, umekuwa sana vijana ambao umekuwa affected sana, kwa sababu hao ndio wanatumiwa na hao ndio pia wanakuwa affected at the same time. Sasa ukiona hivyo nchi inatulia, Wakenya na Wakenya pia vijana wameona njia zingine, siku hizi wanatumia mtandao. Unaona, wameona kwamba hakuna haja kwenda kurusha mawe, tunaweza amka tuenda kwa mtandao na tuongee, na serikali pia inaweza fanya nini, inaweza tusikiza. Sababu tukiliongelea hii mambo na IMF, Wakenya waliamka kwa mtandao kaanza kuongea. Na pia hata hii mambo na BBI, hujasikia maneno ya violence. Ingekuwa ile kitambo ungesikia vijana mahali kuna msuko msuko mahali, na sasa wametulia. Inaonyesha kwamba Wakenya wamefika mahali wamejua kwamba tuwache siasa, mambo na siasa na viongozi ibaki kwa hao. Wakitaka kupigana wapigane. Hao kama vijana wanajua kwamba ni muhimu kuishi kwa amani na pia kutafuta njia zingine ambao wanaweza ongea ama unaweza ona kama hawako satisfied na ile decision ambazo kama koti imefanya ama baadhi ya viongozi ambao wanafanya, wanaweza tafuta njia zingine ambao wanaweza pia sikika. So si tu about violence, na ni muhimu kwamba pia ni hatua kubwa serikali imechapa, na pia kama serikali, kama nchi, hata kama tunaenda kwa election ya BBI, mimi niko na ya referendum, niko na uhakika ya kwamba hatutakuwa na violence hata 2022 hatutakuwa na violence. Ni inaonyesha kwamba hata BBI ina ile ita achieve ile objective ya kuleta Kenya pamoja, kusolve hiyo political violence. Hata kama hakuna vipengee kwa ile BBI ambayo inasema kwamba hakuna violence, hakuna hii, lakini ile umoja ambaye handshake tu ambayo vile imeleta Wakenya wameona hapana. Kama leo hii huyu walikuwa opponents, huyu alikuwa anakaa kwa the 2017 election, kulikuwa na former prime minister Na the president they will compete differently. Kama wale ambao walipigana, alafu kidogo kidogo unaona the president na the former prime minister wanakuja pamoja, wanakuwa na handshake. Mtu pia anauliza kama mtu wa kawaida, na mimi mwenye niliamka asubuhi nikienda nikachapa mtu fulani mawe, nikarusha mawe, nitaanza kufanya handshake na hao watu kwa sababu watu wamekufa? Naona sasa, so watu pia wanajiuliza ya maswali, na ile hasa ndio kukomaa ambayo inakuja, unaona hapana. Pia sisi nafaa tujue kwamba politics si ile ni kukufa na kupona, hii tu ni competition ambayo ni ya sera tu, unaona. So ni ile mchangamko ambayo inakuja katika Wakenya na ni hatua kubwa sana na tunafurahi sisi kama viongozi wa vijana tunaona kwamba Kenya inaendelea to the right direction. Yes.
Nitakuwa napata kauli yake Bwana Migosi kuhusiana na hilo swala kuhusiana na ukomavu wa wananchi, na pia nitarejea kwako Shamalla kuhusiana na viongozi wa vijana. Ni kipi ambacho pengine sasa hivi mnafanya tofauti kuhakikisha kwamba hali ni tofauti miongoni mwa vijana hasa wakati wa kampeni? Lakini kwa sasa hebu tupate tu kauli yake Bwana Migosi kuhusiana na ukomavu wa vijana, na Bwana Shamalla ameibua hili swala kuhusiana na mitandao ya kijamii ambapo unaona ya kwamba ikiwa Wakenya wajaridhika kuhusiana na swala fulani pale kwenye Twitter unaona ya kwamba wanatoa malalamishi yao. Ametoa ule mfano kuhusiana na IMF, Wakenya walilalamika badala ya kuelekea pale kuandamana. Ndio wana ile haki ya kuandamana, lakini bado sasa hivi kuna ile teknolojia sasa hivi imeifanya kuwa rahisi kwa watu kutoa maoni yao kuhusiana na yale masuala ambayo hawaridhiki nayo.
Ni kweli ya kwamba tumekuwa na njia zingine kama zile za mitandao, vijana wanaweza, hata sio vijana peke yake, lakini watu wanaweza kuexpress their anger ama their dissatisfaction kwa maybe yale yanayotendeka. Hiyo ni, naona hiyo ni bora sana sana sana, na tuna encourage ya kwamba watu wasichukue violence ama wajaribu kupiga wengine ama kuwatupa mawe, lakini vile tunavyoona tangu siku zilizopita ni ya kwamba Wakenya kwa jumla na hata vijana wamejifundisha kutoka na matokeo yale yameonekana ama yale yamechochewa na wanasiasa. Kwa sababu vile tunavyoona ya kwamba vijana hawataingia mabarabarani kuanza kupiga watu, kufunga mabarabara, kuchoma magari, kufanya vile wanavyofanya kama vile iliyopita, iwapo hakuna mwanasiasa ama aidha amewasponsor ama amewatuma ama wanampenda. Iwapo wanasiasa wetu wangekuwa na ukomavu na wanaendelea kuwa na ukomavu, wawe na nidhamu ya kisiasa, wasije wakachukua mapanga na marungu na vifaa vingine kuweza kupiga watu, siasa zetu zitakuwa vizuri. Kwa kweli vile tunavyoona ni ya kwamba mara nyingi wanasiasa ndio wanaanza fujo, wao ndio wanaanza fujo na watu wao. Iwapo kila mtu angekuwa na discipline na nidhamu, aseme vijana wetu tuangalie hivi, tufanye mambo hivi. Kama unataka kulalamika, ingia kwa mtandaoni uweze kulalamika pale, ama andika memorandum ichukue parliament, ili wachukue maoni yenu kutoka pale waweze kuyajadiliana, waone kama hii inawezekana ama haiwezekani. Maana kwa kweli kuna mambo yale yanawezekana na kuna yale hayawezekani. Kuna yale serikali yetu inaweza kutenda, kuna yale haiwezi kufanya, na kuna yale vijana wanataka ifanywe na haiwezi kufanya. Kama jambo hilo wamesema ya kwamba vijana wao wanachaguliwa na judges wao wanachaguliwa na wananchi. Hilo jambo haliwezekani, alijawahi na halitawezekana katika demokrasia changa kama yetu, haitawezekana. Ama tuwe na wananchi wao wanachagua si kama Judicial Service Commission, hiyo haitawezekana. Lazima tuwe na tume, lazima tuwe na njia ya mwafaka. Hatusemi ya kwamba kwa sababu tuko na three arms of government ya kwamba sasa moja ina supersede the other, lakini tunajua ya kwamba kuna moja iko kubwa kuliko zingine, lakini kuna njia tunaweza kuwasiliana pamoja, watu waketi pamoja waelewane. Shida ni ya kwamba sisi wa Kenya na Waafrika wakati mwingine haturithiki na ile tuko nayo. Tunataka kunyosha mkono mbali kuliko vile tunataka kufika. Kama watu wangesema tuketi toshereke na nchi yetu, tujenge nchi yetu, nchi yetu ingejengeka. Lakini sasa tunapoingia sasa kama mambo ya siasa duni, unasikia watu wengine wanaingilia huo mlengo, unasikia watu wengine wameingia katika siasa za kunyakua, siasa za kubora, siasa za kuchukua. Unaingia wengine wana defend, wengine wa kupande ingine. Lakini kama tungekuwa na uhaki tuseme ya kwamba tusimamie ukweli, ukweli Tukae na ukweli na nchi yetu iongozwe na ukweli. Haya mambo hayatakuwa, lakini wapo mlengo mmoja utasema mimi nataka kuonekana na huyu mwingine useme nataka kuonekana, tutakuwa na shida. Lakini naamini ya kwamba mahali tumefika sasa, sisi zote, hata mimi, hata vijana wote wamejifundisha kutoka mambo yaliyopita, hasa yale yaliyopita kutoka the last election zilizopita. Wakati watu walipigana, wakauana, vijana wakakufa, wakaua, ikakuwa ni mbaya. Hatutaki kuona kitu kama hiki kikitendeka tena katika nchi yetu, kwa sababu hii ni nchi tumeipigania, watu wameipigania, viongozi wetu wamepigania, mababa zetu, babu zetu wamepigania hii nchi. Hatuwezi kungoja mpaka iraruke vile iliyoraruka miaka zilizopita, na tuanze kulia tukisema tungeweza kujua, laiti tungejua, we wished we knew. The time to make it is now. Na hatuwezi kusema ya kwamba judges vile wamepitisha wakasema wameangusha BBI, tuseme ya kwamba hiyo ni final. Hapana, mimi naamini ya kwamba kutakuwa na njia muafaka, tutaleta haya mambo pamoja, tuya harmonize, ya kuje pamoja, tu select zile vitu hatupendi zitoke nje. Asa mimi ningesema maoni yangu kama mimi Dr. Migosi ya kwamba wage bill yetu ni kubwa sana. Madawa hatuna hospitali za kutosha, mashule hatuna za kutosha, miundo msingi hatuna za kutosha. Iwapo tutaendelea kuongeza vitu constituencies na kuongeza offices ili pesa iende nje, Kenya tutabaki maskini miaka zote. Inataka hata tupunguze constituencies tuko nazo siwe chache na executives wawe wachache, wale watu wanafanya kazi kwa idara mbalimbali, authorities zipunguzwe, zingine siwe matched, siwe moja, ili ya kwamba pesa zipatikane tuweze kuunda nchi yetu, maana hatuna nchi nyingine tunaoita nchi yetu. Hii ndio baba na hii ndio mama, na hapa ni kwetu.
Naam. Naam, shukran. Tukirejea kwako Douglas Shamalla kama Kenya Alliance, mwenyekiti wa Youth Alliance, tuzungumze tu kuhusiana na ile mikakati ambayo imewekwa sasa hivi kuhakikisha kwamba vijana wanazingatia hili swala la amani, maanake tunashuhudia kwamba baada ya uchaguzi kuna mchakato wa BBI na ni ya kwamba sasa hivi tunashuhudia kwamba ndio wananchi wametulia, vijana wametulia, lakini tunapoangalia ukosefu wa ajira humu nchini na vilevile tuangalia kwamba wiki jana, wiki moja iliyopita mitihani ama matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCSE yalitolewa, kumaanisha kwamba kuna vijana, kuna idadi nyingine ya vijana ambao sasa hivi wako pale nje na wanahitaji fedha. Maanake wakati ule walipokuwa shuleni pengine walikuwa wakitegemea wazazi, lakini sasa hivi wanahitaji zile fedha, kumaanisha ya kwamba hata mwanasiasa akaja wako katika ile hatari ya pengine kujipata katika ile tatizo la kugeuzwa na kujikuta wanajihusisha na masuala ambayo hayafai. Tuzungumze kuhusiana na hilo na kile ambacho pengine makundi ya vijana mnafanya kurekebisha hali kidogo.
Okay, kitu ya kwanza tunahamisha vijana wajue kwamba kila kitu inakuanga na interest, hata siasa inakuanga na interest. Mwanasiasa wakati anaenda kuchapa hiyo siasa yake ako na interest. Vijana tunahakikisha kwamba vijana wajua ya kwamba au kama wakati kama vijana wanatakana wajua kila kitu, waangalie interest zao. Mwanasiasa anaangalia interest zake, na wewe kama kijana unaangalia interest zako. Kwanza kwa BBI tulikuwa na forums ambazo tulikuwa tunahamisha vijana kuhakikisha kwamba wanaangalia kwa hiyo BBI kama vijana, wacha mambo na positions ambazo zitakaoniwa na wanasiasa, kama vijana watafaidi vipi kwa hiyo BBI. So that akiamka asubuhi kwenda kusema anapigia yes for BBI, anajua kwamba ni kwa sababu na hii na hii na hii, na si kutaja vitu ambayo haimsaidii, ni kuangalia vitu ambayo inamsaidia. Na kitu kingine ambayo tunaangazia ni kwamba tuna vijana, wakati kijana hana pesa, hana ajira, hana kitu, anakuwa vulnerable kutumiwa na mwanasiasa. Kitu ambacho tunaangazia ni kwamba vijana wanapata opportunities. Sometimes si ni lack of opportunities, ni lack ile knowledge ya kujua vitu ambazo zenye ziko ambao wanaweza benefit. Unaona? Sasa kama sisi vikundi za vijana tunahakikisha kwamba tunaangazia, tuna collaborate na zile organizations ambazo zinaweza offer opportunities, training na pia vile kama zenye offer loans na kuoffer ile opportunities zote zozote ambazo zinaweza benefit vijana, ili kijana akuwa na kitu cha kufanya, akuwa na pesa, so that asipewe shilingi 200 Kuanza kwenda kwa street, kuanza kupika mawe. Anajua kwamba ile 200 badala ya kuamka asubuhi nienda kwa kufanya hiyo ku cause violence, afadhali niko na hiyo muda ambayo natumia kupata pesa. Sasa ni kuhakikisha kwamba tuna collaborate na organization tofauti tofauti kuhakikisha kwamba vijana wako empowered economically, at least wako na pesa kwa mfuko. Wale vijana ambao wanafanya bodaboda, wale vijana ambao wako kwa biashara tofauti tofauti, tunahakikisha kwamba kama unaendesha bodaboda, kuna opportunities gani unaweza pata ili ujimudu katika maisha yako, ili kesho yake hiyo bodaboda ikipata accident isikuwe mwisho wa maisha yako, isikuwe isha ya finances zako. Na ule kijana ambaye hako kwa bodaboda business, kuna vijana vile umesema, vijana ambao wamemaliza mtihani ya form 4 na wale ambao hawajapata ile opportunities za kuingia katika vyuo vikuu. Hao vijana, kuna serikali ilipeana nafasi kwa zile technical training institutes ambazo ziko free, na inafaa wazazi pia, kwa sababu wazazi ndio pia watajua kwamba mtoto wake anataka nini. Na wazazi tusipo pia chukua jukumu ya kuhakikisha kwamba tunaangalia maslahi ya watoto wetu, pia tutafanya vijana watakukua wakubwa, wataanza kulia. Na sasa kwa hivyo tunataka tuangalie kama hapo penye huko kuna technical institute gani ambayo mtoto anaweza enda huko, anaweza jifunza ufundi, anaweza jifunza plumbing, so that akuwa busy, kwa sababu kama mtoto ako na skills, vijana akuwa skills, anaweza kuwa employed, anaweza anzisha biashara kivyake, kwa sababu si lazima ukuwe employed na kampuni. Unaweza mwenyewe anza, kama ni tailoring, unaweza anzisha kabiashara kako. Na sasa kama ni hivyo, kama uko na training, sasa tunafanya kwamba tuna collaborate na institution tofauti kuhakikisha kwamba those kama unataka kuanzia biashara, at least unaweza pata ka loan ambayo inaweza kuwezesha kupata kuanzia biashara yako. Kwa sababu kama hauna training, hata upate loan utatumiaje hiyo pesa?
Aha.
Sasa ni vizuri kwa kuwa na hiyo technical skills. So ni kuhakikisha kwamba vijana at least wako na pesa kwa mfuko, ndio watulie, ndio pia wajua kwamba at least tunaendelea at the same pace na serikali.
Naam.
Na pia hata kitu ya mwisho, kama ukiangalia kama hii tax ambayo inaendelea, pia kama vijana tunaangazia kwamba at least serikali iangazie vijana, kwa sababu hata kwa BBI naona ya kwamba vijana wanapewa ile tax holiday. Na sasa kama at this time tumekuwa na ile overtaxation ambayo vijana pia ndio wako affected. Sasa tunaangalia kwamba at least kutukua na ile tax regime ambayo iko predictable. Kama wewe kijana unaingia kwa biashara, unajua kwamba in one year niko tu sure kwamba tax yangu itakuwa hivi. Si asubuhi unaamka unasikia kwamba tumekuwa na tax kwa kitu fulani, kwa kitu fulani ambayo pia ita affect your finances.
Naam. Naam, bila shaka ni mjadala ambao tutakuwa tunauandaa siku nyingine, angalau tuzungumze kuhusiana na zile hatua ambazo vijana wanastahili kuchukua wakati huu, hususan wale ambao wamemaliza ile mitihani ya kitaifa ya KCSE, ili kujua katika siku za usoni ni kipi ambacho watakuwa wanafanya.
Yes.
Lakini mtazamaji, basi kufikia hapo itabidi tumelikunja jamvi la Tamrini, na washukuru sana wote waliotazama. Leo hii tumekuwa tukizungumza naye Daktari Dan Migosi ambaye ni mhadhiri, na vilevile tumekuwa naye Douglas Shamalla, mwenyekiti wa Youth Alliance. Na basi kufikia hapo mie nafika kwenye tamati, lakini nakuacha mwendo wa saa 7 kamili utakuwa unapata taarifa kamili kwa lugha ya Kimombo ukiletewa naye Safin Acheng Ouma. Naitwa Nancy Okware, mfasiri wa lugha ya ishara ni Byron Abuli. Kwa heri, tukutane tena hapo kesho.